Kwenye mtandao naona kuna kauli tata tata za mashehe. Mashehe imefika hatua kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumepitiliza, kumepitiliza. Ndugu zangu, nasikia kuna mpaka watu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ni mwanadamu, lakini sio mwanadamu kama sisi. Nasikia watu wanazungumza, watu wanasema usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadr. Na sifa nyingine nyingine nyingi ambazo zinapitiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionya kusifiwa kupita maelezo, alikataza asisifiwe kupita maelezo. Tena akataja na kuzungumza, akasema Manaswara wamemsifia sana Isa bin Maryam kupitiliza, sitaki na nyinyi mnisifie kupitiliza huko, semeni tu mimi. Kwanza akasema mimi ni mwanadamu kama nyinyi, semeni tu mja wa Allah na mtume wake, abduhu wa rasuluhu, basi tosha, msipitilize kunisifu. Lakini leo kuna watu wanasema wao ndo wanampenda mtume, lakini kwa sifa hizi ambazo wanazitoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu niwape kisa viwili vitatu kwanza vya watu ambao walikuwa wakimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akaonya juu ya hilo jambo. Wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimulia binti Muawiya, Muadhi anasimulia, anasemaje? Katika harusi yangu Mtume alikuja siku hiyo katika harusi yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakaa katika kitanda ambacho mimi ndo nimekaa. Kisha pakawa pana kundi la wanawake wanakuja wanaimba kuwasifia baba zetu waliokufa katika vita vya Badri. Wale wanawake walipokuwa wanaimba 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 wanaimba, mwishoni wakatia neno, wakasemaje? Wakasema, na miongoni mwetu yupo mtume anayejua yatakayotokea kesho. Sifa zilipita maelezo hizo. Yupo mtume anayejua yatakayotokea kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wacheni hilo, imbeni yale mliokuwa mkiimba kabla. Imbeni yale mliokuwa mkiimba kabla. Wache kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kiwango. Unatakiwa umsifie Mtume, lakini sio kwa kiwango hicho. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatul lil alamin, ni rahma kwa ulimwengu, lakini hakuna sehemu kwenye Qur'ani kumeelezwa zaidi ya kuja hadithi ambazo ni za kutunga au dhaifu kupita maelezo kwamba usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadr. Lakini Lailatul Qadr imetajwa ndani ya Qur'an kwamba ni bora kuliko miezi 1000, bora kuliko. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kujikweza kiwango hicho. Ikiwa swalatu kablia rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni bora kuliko dunia na vilivyomo, ni bora kuliko mtu, dunia, vilivyoko vyote ndani ya dunia hii, ni bora ya rakaa mbili za alfajiri kabla ya alfajiri ni bora kuliko hivyo, na yeye mwenyewe akiwemo. Inakuwaje leo mseme Lailatul Qadri ambayo ni usiku bora kuliko hiyo kablia, eti ndo dhaifu kuliko siku ya kuzaliwa Mtume? Jamani, tupunguze sifa kupita maelezo. Mtu unapaswa kuwa na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kupita kiasi kiwango hichi. Unasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu mtume yeye ni mwanadamu ila sio kama sisi? Na wakati Mtume anakiri katika Sura Al-Kahfi aya nambari 110, Mtume anasemaje? Mimi ni mwanadamu kama nyinyi, naletewa wahi ya kuwa Mungu wenu nyinyi ni Mungu mmoja, mwenye kujitaraji kukutana naye na atende vitendo vilivyokuwa bora.
na asimshirikishe na yeyote katika ibada. Ni mtu kama sisi, ila sisi watu wa imani wote sisi ni the same. Hakunaga sifa kwamba huyu ni bora, huyu ni nani, lakini utofauti uliopo ni utofauti katika roho. Roho zimepewa madaraja kutokana na amali ya mja. Roho inakuwa ina utofauti kutokana na amali ya mja. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kwenye misingi ya kiimani hatuwezi kumshindanisha na manabii waliopita huko nyuma, kwa sababu ni kama vile ligi ya mpira. Hakunaga hicho kitu katika imani kwamba huyu ni bora kuliko manabii wote na kadhalika. Tunashuhudia kila mtume aliyekuja alikuja na mfumo wake, lakini pamoja na kuja na mfumo wake na rehema zake hakuwaipo kupitiliza kusifiwa. Allah anasemaje kumuhusu Masihi bin Maryam? Ikumbukwe Masihi ni cheo cha kiroho, cheo kikubwa sana ambacho mtu akifikia hicho, yani ni cheo cha juu sana. Masihi ni cheo cha juu sana kiroho ambacho hakuna nabii kakipata isipokuwa Masihi Isa bin Maryam. Yeye ndio kaitwa Masihi. Yani ni tofauti. Hata Nabii Ibrahim, baba wa imani, baba wa imani, kipenzi cha Allah, msiri wa Allah, hajapata cheo hicho isipokuwa Isa bin Maryam kapata hicho cheo. Kapata hicho cheo, lakini Allah anasemaje? Masihi mwana wa Maryam si chochote ila ni mtume. Walishapita mitume kabla yake, walishapita manabii kabla yake. Hii ni kwa nini? Ni kutokana na watu wake baadaye kuja kuanza kumsifu kupita maelezo. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii na inatosha kumuita rasul, jina rasul kuwa utenganisho wa hadhi ya kiroho na kijamii dhidi ya watu wengineo. Hakuna mtu anaitwa rasul sallallahu, yani mtume wa Allah au mjumbe wa Allah saizi hamna, isipokuwa yeye ndiye kaondoka na yeye ndo alikuwa wa mwisho. Hawezi kuja mwingine, inatosha. Lakini hii kutoa sifa kupita maelezo, ndugu zangu, tunafika hatua tutakuwa tunapitiliza. Mtume ameonya hilo. Kinachopaswa sasa hivi sio kumuimbaimba mdomoni, tujilazimishe, tushindane kutekeleza mafundisho yake, tushindane kufuata aliyoyaleta, tushindane huko. Mtume hataki chawa. Tuache kufika hatua tukawa kama chawa. Mtume hataki chawa. Mtume anataka watu ambao watafuata mafundisho yake na washindane kufanya mema. Hayo ndio mambo ambayo mtume anataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Abdullah bin Rawaha. Huyu alikuwa mshairi wake huyu maalum. Wakati mtume kaenda Maka kwenda kufanya umra, huyu Abdullah alikuwa ni mshairi maalum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anaimba mashairi kwa kebehi. Akawa anawakebehi makafiri wa Maka pale. Anawakebehi kwa mashairi. Sasa Saidina Umar alikuwa ndo bodyguard wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe Abdullah, wewe bin Rawaha, acha kuimba, acha. Unafanya mashairi katika eneo tukufu hili, unafanya mashairi hapo na Mtume yuko mbele yako. Acha bwana. Mtume akasema mwache Umar, mwache. Anachokifanya huyo Abdullah bin Rawaha, anachokifanya ni bora zaidi kuliko mishale, yanawauma zaidi hawa. Abdullah bin Rawaha, alikuwa anaimba wakati mwingine anaonesha mapenzi yake kwa Mtume, lakini pia alikuwa anatumia mdomo wake kama silaha kuwachamba makafiri, wakawa wanaumia sana. Unaruhusiwa kuonesha mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kuvuka mipaka, sio kuvuka mipaka kiwango hicho. Unaweza ukakaa zako unapiga hata unapiga zile nashidi zako binafsi kumsifia Mtume. Unaweza kupiga hata ukapiga fiya hubi fiya wajidu washqiyatun la yuhadu ya Rasulullah Allahi qalbi lam yazal bismika yashidu. Huyu mwimbaji anaonyesha mahaba yake kwa Mtume, anasema nahisi mapenzi, fiya hubun, nahisi mapenzi Mapenzi na hisia kali sana kwako wewe mtume wa Allah. Umeona? Unaweza ukaonesha mapenzi, haudhuiriki. Alishia kuimba Abdullah bin Rawaha pia kumsifu mtume mbele yake, na mtume hakumkataza. Unaruhusiwa kuonesha mapenzi, lakini sio kupita maelezo, kupita kiwango, kupita kiasi. Tumche Allah. Mtume ametahadharisha kwamba manaswara walimsifia, msinisifie kupita kiasi kama manaswara walivyomsifia Isa bin Maryam kupita kiasi. Mtume ameonya hilo, hataki kusifiwa kupita kiasi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.